Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Ndoza alikuwa ameanza kujibu majibu ya nyodo kweli kweli kwa yule mwanamke polisi licha ya msaada wote aliyokuwa amempatia. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoza Hukumu Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Chris King. Nambari zake ni 0743 486 635. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Pale pale Ndoza alianza kubadilika taratibu huku akiwa anamsogelea mwanamke polisi aliyekuwa akasimama kwa uoga huku akiwa anatetemeka. Sipo tayari kukuua kwa sasa, lakini muda mwingine unaangalia ni nani ambaye unamropokea. Alizungumza vile Ndoza huku akiwa anamsihi mwanamke polisi. Najua utashangaa sana kwa nini niko katika hali kama hii, lakini ukweli ni kwamba nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wangu mimi pamoja na wazazi wako wewe. Naomba kuwa na amani tu na usinishangae mimi kwa hivi. Ni hali ya kawaida tu kwangu kwa ajili ya malipizi ya kisasi cha wazazi wetu wote wawili. Mwanamke polisi aliishiwa nguvu kabisa. Alikaa chini huku akiwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Akawa anajiuliza maswali kadhaa ambayo yalimfanya kupoteza fahamu. Ina maana kwamba sasa hivi nitaishi na Ndoza kama jini, eh? Mungu wangu, naomba unipe wepesi katika jambo hili. Yalikuwa na maneno ya mwanamke polisi aliyokuwa anajiuliza kabla ya kupoteza fahamu. Masaa yalizidi kupotea. Wakati ule jioni akiwa na mzee wake walikuwa wanashangaa sana mara baada ya kufika nyumbani. Walikuta nyumba yao ikiwa imeteketea kwa moto. John ambaye alikuwa mbele aligeuka nyuma na kisha akamwangalia mzee kwa jicho la ajabu. Alikuwa ajui kabisa kwamba Ndoza ndiyo mtu aliyekuwa amefika pale nyumbani na kuteketeza kila kitu. Tumeanza kuishi kwa mazoea mzee, naona. Si ndio? Aliuliza pale John huku akiwa anamsogelea mzee. Unamaanisha nini kuzungumza hivyo John? Aliuliza vile mzee. Hivyo nafanya kitu gani kuhusu maisha ya binti yangu? Hujua nimepewa masaa 24 tu niwe nimeshamuua binti yangu, alafu wewe unakuja kuniambia unaweza ukatatua matatizo yangu. Sasa utatatua vipi ingali nyumba yako imeshaunguzwa tayari na moto? Utatatua vipi na kuuliza mzee? John alichoka kabisa akili pamoja na mwili. Hakujua kabisa ni nini kitampatia msaada kwa wakati ule. Wakati John na mzee wake wakiwa wanaendelea kubishana, huko Ndoza alikuwa anatoka na kuelekea nyumbani kwa mke wake na John. Mara baada ya kufika alikaribishwa vizuri na Zubeda pamoja na mama yake. Maongezi hapa na pale yakatawala kwa muda ule, na huku utambulisho na ujio wake pale nyumbani pia ukatawala kwa muda. Ilikuwa ni furaha sana kusikia Ndoza alikuwa ni dada yake, na katika maisha yake yote Zubeda alikuwa hajajua kabisa kama kuna ndugu zake katika upande wa baba yake. Na katika maisha yake yote Zubeda hakujua kabisa kwamba kulikuwa na ndugu zake katika upande wa baba yake. Yeye alichokuwa anakijua ni kwamba ndugu zake na baba yake wote walikuwa wameshatangulia mbele zake. Lakini haikuwa kweli. Baba yake alikuwa ameamua kutunga uongo ule kusudi siri isiweze kufichuka. Zubeda alifarijika sana mara baada ya kuona ndugu zake wakianza kumtafuta, lakini kwa Ndoza haikuwa na maana kabisa ya kufurahi. Alichokuwa anajali yeye ni kuona kichwa cha Zubeda kikiwa kimekatwa. Hadi inafika usiku bado Ndoza alikuwa anafikiria jinsi gani ingeweza kumuua Zubeda kusudi ile chupa ya mjomba wake iweze kukosa kabisa nguvu. Majira ya saa 2 usiku jioni, mara baada ya kushindwana na mzee wake, aliamua kurudi nyumbani kwake huku akiwa anawaza masaa 12 tu yamebakia kusudi aweze kupeleka kichwa cha binti yake Zubeda kwa mpwa wake Ndoza. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa mabara kwake, kwa sababu hakuweza kabisa kupata hata chembe ya usingizi. Akiwa katika usingizi mzito alishangaa sana kuona binti yake akiwa katika msitu mkubwa, na tena msitu wenye kutisha. Pale pale alikurupuka usingizini huku akiwa na hema kwa nguvu. John alishindwa kabisa kujua Zubeda msitu huo kaujua vipi. Alikumbuka siku ambayo alikuwa amemuua mama yake na Ndoza alimpeleka kwenye msitu ule ule. Cha ajabu ni kwamba pia akamuona binti yake kwenye ndoto akiwa katika msitu ule ule. Aliona ni bora sasa walimkavu kuliko alitembele.
Hakujali kama ni usiku. Alichoamua yeye ni kwenda kwa mke wake usiku ule ule kumwona mtoto wake Zubeda, kwa sababu alikuwa anajua kwamba alikuwa na umuhimu sana katika maisha yake. Ndoza akiwa amelala, alihisi mjomba wake yuko njiani kuja kumwona binti yake Zubeda pamoja na mke wake. Alitabasamu na kisha alizungumza. Kumbe mtembea bure si sawa na mkabure. Binti yako nampenda sana, lakini najua binti yako huyu ndo mtu atakayekufanya wewe kuwa mpole. Pale pale Ndoza aliyemwamsha Zubeda. Zubeda, Zubeda. Abe baba, amka nikwambie kitu mdogo wangu. Zubeda hakuwa na pingamizi zaidi ya kuamka tu na kumsikiliza nini dada yake alikuwa anahitaji kumwambia. Nikwambie kitu mdogo wangu? Ndio dada, niambie. Alafu mbona hujalala hadi sasa hivi? Mimi siwezi kulala. Nimeota ndoto ya ajabu sana mdogo wangu. Ndoto ya ajabu? Ndio. Nimeota tumevamiwa na nyumba imechomwa moto. Na mimi ni mara yangu ya tatu sasa naota ndoto za aina hii. Mara ya kwanza niliota mamangu anauawa. Na ni kweli mara baada ya masaa kadhaa mama akauawa. Mara ya pili nikaota babangu ananyongwa na mtu mwenye tatu mkononi mwake. Na ni kweli mara baada ya siku moja kupita babangu akakutwa amenyongwa. Sasa leo pia nimeota kwamba kuna mtu anakuja kutuua Zubeda pamoja na mimi. Mimi naogopa. Naona bora niondoke tu. Yalikuwa na maneno ya Ndoza huku akiwa anazungumza machozi yakimtoka, kitu kilichomfanya Zubeda kuamini maneno ya dada yake. Sasa tunaenda wapi? Dada, mimi naogopa sasa hivi na usiku tunaweza kuuawa huko njiani, aliuliza vile Zubeda huku akiwa anaonyesha hali ya uoga kweli kweli. Tambua kwamba ukiwa na mimi ni sawa uko na askari 100. Usiogope kabisa mdogo wangu. Tuondoke tu, tutakapotoka hapa nyumbani tutakuwa salama kabisa. Ndoza alizidi kumshawishi Zubeda. Zubeda bila kujua anaenda kuuawa alikubali. Ikabidi sasa amuamshe mama yake na kisha waondoke zake. Hawakuwa na kipingamizi chochote. Alichokizungumza Ndoza kwao kilikuwa sahihi kabisa. Wakamshukuru sana Ndoza kwa kuwatoa hatarini. Mara baada ya kutoka ndani wakapiga hatua kama mbili tatu. Ghafla walishangaa sana kuona nyumba yao inawaka moto. Ndoza akawauliza, mmeona nilichokuwa nawaambia eh? Leo hii tungekufa tena, tuondokeni kabisa tusijefia karibu hapa. Maneno ya Ndoza yakazidi kuwapa amani kabisa na kumwamini Ndoza. Safari yao iliwapeleka mpaka katika msitu mmoja mkubwa. Ulikuwa ni msitu uliojaa sauti za ajabu ajabu na milio ya ndege iliweza kusikika katika msitu huo. Na mara baada ya safari ndefu, Ndoza akamwambia Zubeda, Zubeda, naomba unisindikize nikajisaidie. Nimebana kidogo haja ndogo mwenzako eh? Mama, wewe naomba tusubiri hapa. Ngoja nimsindikize dada akajisaidie, alizungumza pale Zubeda, na huku alikuwa anaanza kutokomea katika msitu ule. Zubeda muda wote alikuwa anajua yuko na mtu mwenye roho nzuri, kwa hivyo hakuwa na uoga wowote ule. Kila muda alikuwa anamtazama jinsi Ndoza alivyokuwa mtu mwema. Wakati akiwa katika msitu ule, John alikuwa anawasili katika nyumba ya mke wake. Hakuweza kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Alipiga magoti huku akiwa anamuita mke wake. Mke wake ambaye alikuwa anaitwa Neema. Alikuwa anaitwa tu na John wakati amepiga magoti pale nje ya nyumba iliyokuwa imeteketea. Neema, mke wangu, naomba nisamehe sana. Najua kwamba mimi mume wako ndio chanzo cha kifo chako mke wangu. Naomba nisamehe sana mimi. Wana jinsi gani nilivyoteseka kwa ajili yenu mke wangu. Kwa nini mmekufa mapema kabla hata kuniona mimi? John alikuwa analia sana tena kama mtoto mdogo. Alikuwa anazidi kulia na kugalagala pale chini. Wakati akiwa anazidi kulia na kugalagala pale chini, ghafla sauti ya mwanamke ilisikika ikiwa anamwambia, majuto ni mjukuu na dunia ni mzunguko wa sayari. Una dakika 5 tu za kuweza kuikomboa familia yako. Nenda katika msitu wa Night Killer, katika mti ambao uliwaulia wazazi wa mpwa wako. Pale pale ndipo binti yako leo anapoenda kuyapoteza maisha yake. Kwa hivyo fanya haraka kabla dakika 5 hazijaisha. Sauti ile mara baada ya kuzungumzia vile ilipotea pale pale. John alikumbuka ndoto aliyokuwa ameiota usiku, kumbe ilikuwa ni ndoto ya kweli.
Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kutoka mbio na kuelekea katika msitu wa Night Killer. Ndoza mara baada ya kufika sehemu husika akamwambia Zubeda, "Samahani sana Zubeda." "Samahani ya nini dada? Sikuwa na nia yote ya kujisaidia, lakini nimefanya hivyo kusudi kulipa kisasi cha wazazi wangu mimi." Unasema? Ndio. Nahisi umenielewa vyema Zubeda. Baba yako ndio chanzo cha kifo cha wazazi wangu wote wawili. Na hii haina maana ya kulaumu sana. Mlaumu sana babako kwa makosa yake. Hapana dada. Naomba usifanye hivyo tafadhali, naomba usiniue. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Sawa, nimekuelewa vizuri sana Zubeda. Kama nataka mimi nisikuue, basi naomba nipatie kinga ya hii chupa. Maana wewe ndio mtu pekee mwenye kufanya hii chupa ikaacha kuangamiza watu. Mimi sina kinga yoyote ile dada. Sijui hata hii chupa ina maana gani kwangu, sielewi. Zubeda, usinifanye mtoto mdogo sawa? Naomba kinga ya hii chupa kabla sijakukatakata vipande. Naomba kinga na wala usinifokee. Zubeda alibaki akiwa anatumbua macho kama mbwa kichaa. Hakujua kabisa Ndoza alikuwa anamaanisha kitu gani. Pale pale macho ya Ndoza yakaanza kubadilika taratibu. Kucha za mikono yake na miguu yake zikaanza kuwa ndefu. Zubeda alishindwa kabisa kuelewa dada yake alikuwa ni jini. Uoga ukamjaa Zubeda. Ndoza alianza kumsogelea kwa ajili ya kumuua na kisha achukue kinga. Lakini ghafla ikasikika sauti ya John ikiwa anazungumza. "Hapana, usimuue tafadhali." Sauti ile ilipenya mpaka kwenye masikio ya mke wake aliyekuwa kakaa katika gogo akiwa anasubiri Ndoza pamoja na mwanae Zubeda. Hii sauti mbona kama ya mume wangu hii? Alikuwa anajiuliza vile mke wa John huku akiwa anasimama na kusogelea kule sauti ilipokuwa inatokea. Tafadhali naomba usimuue mwanangu mjomba. Ilikuwa ni sauti ya John akimwomba Ndoza asimuue binti yake. Ndoza mara baada ya kusikia sauti ya mjomba wake akacheka sana. Na tena kilikuwa na kicheko cha dharau kweli kweli kilichomfanya Zubeda abaki mdomo wazi. Nilijua tu utakuja hapa mpuuzi mkubwa wewe, alizungumza vile Ndoza huku akiwa anaanza kumsogelea mjomba wake. Nashukuru sana kwa kufika muda mwafaka kabisa, na ni matumaini yangu mzigo wangu niliokuagiza jana utautekeleza hivi karibuni. Lakini nilikuwa na jambo moja tu. Kabla hujamkata binti yako kichwa chake, naomba umwambie mke wako makosa uliyofanya yote miaka 15 iliyopita. Yote ya kuwa wazazi wangu. John alibaki akiwa analia tu. Alikuwa anaona aibu wapi aanzie kusema, ingali alikuwa ni mambo ya ajabu sana kumweleza mke wake. Zungumza haraka mjomba, usipoteze muda wangu. Ndoza alipayuka vile kwa sauti kubwa mara baada ya kuona mjomba wake hataki kuzungumza. John aliona bora kufa kuliko kumtia aibu mke wake tena mbele ya binti yake Zubeda. Akajikuta akiwa anazungumza. Bora uniue tu mjomba, lakini mimi siko tayari kabisa kujiaibisha mbele ya mke wangu. Wow. Safi sana mjomba. Nimependa sana maneno yako. Nina imani sasa utazungumza ukiwa unakufa kunguni mkubwa wewe. Ghafla pale pale ukatokea mtikisiko wa ajabu sana. Radi za kila aina zikasikika zikiwa zinaunguruma. Sauti za kutisha zikasikika na punde si punde mbele yake John kukatokea shimo kubwa. Lilikuwa linawaka moto lile shimo. Ndoza akamwangalia mjomba wake na kisha akacheka huku akiwa anamwambia, mjomba, leo ndo mwisho wa maisha yako. Ile shimo ambalo unaliona mbele yako ndo shimo litakalo kuwa kaburi lako la milele. Maumivu utakayoyapata pindi utakapokuwa katika shimo hili la moto yatakuwa ni mara 20 ya maumivu ambayo mimi niliyapata. Sasa basi, chagua kitu kimoja tu kati ya vitu vitatu. Moja, ni kufikia kwenye shimo hili, au mwambie mke wako uliwafanya kitu gani wazazi wangu siku 3 kabla ya harusi yako, au umuue binti yako kwa mkono wako wewe mwenyewe na kisha nitakuacha ukiwa hai. John alibaki akiwa ametumbwa tu macho asijue ni kitu gani cha kufanya. Kila alipokuwa anamtazama mke wake, moyo wake ulikuwa unamjawa na hofu kubwa sana. Aliona ni bora kusema ukweli kuliko kutumbukizwa katika shimo lenye moto. Alipiga magoti mbele ya mke wake na kisha akaanza kumwambia, naomba nisamehe sana mke wangu.
Najua ilikuwa ni tamaa ya kujipatia pesa tu ndio maana niliamua kufanya jambo hili ambalo nalotarajia kukusimulia. Mkewe hakujua kabisa lilikuwa ni jambo gani mumewe alikuwa anamaanisha. Kwa sababu alikuwa anampenda sana mumewe, basi alimsogelea taratibu na kisha akamshika begani na kisha akamwomba anyanyuke pale chini kwa sababu hakuna haja yoyote ya kumpigia magoti. John alihema na kisha akamwambia mke wake, hapana mke wangu, najua ni jinsi gani utapata maumivu pale utakapojua ukweli juu ya kifo cha wazazi wako. John alizidi kumtia moyo mke wake, lakini ndiyo muda ambao Zubeda alikuwa anamsikiliza babake kwa makini jinsi alivyokuwa anazungumza na mama yake. Baba, ilikuwa ni sauti ya Zubeda ikimuita babake kwa unyonge. Naam binti yangu, aliitika vile John kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Baba, ni kwa nini uliwaua babu pamoja na bibi? Ni kwa nini baba? Zubeda alimuuliza vile babake huku machozi yakimtiririka. Najua ni makosa yangu mimi mwanangu, lakini kwa hili naomba mnisamehe sana. Mke wangu na mume wangu, najua hujawahi kabisa kujua ni kwa nini wazazi wako wewe hawapo hai. Nimekuwa nikikudanganya miaka yote, lakini ukweli ni kwamba siku tatu kabla ya ndoa yetu niliwaua wazazi wako. Sikuwa na chaguo sahihi zaidi ya kuwaua tu ili kujipatia pesa. Mke wangu, ndo maana niliwaua na ikuisha pale. Kabla ya kumuua mama yako nilifanya naye mapenzi kinyume na maumbile, na kisha baadaye nikamuua ili damu yake iwe sadaka takatifu. Najua inauma kiasi gani mke wangu, lakini yote ni kwa sababu nilikuwa nataka kuja kuishi maisha mazuri na wewe pamoja na familia yangu. What? Baba Zubeida, ni kwa nini ulifanya hivyo? Ni kwa nini mume wangu? Kwa nini? Bora tu tungeishi maskini Baba Zubeida kuliko kuniulia wazazi wangu. Ni kwa nini? Mama Zubeida alilia sana kama mtoto mdogo mara baada ya kusikia mumewe yeye ndiyo muhusika wa kifo cha wazazi wake. Kilio kilitawala usiku ule. Mama Zubeida hakuamini kabisa kama mumewe ndo angeweza kufanya jambo kama lile. Hususan Zubeida alilia sana kusikia kwamba baba yake ndio chanzo cha kifo cha bibi na babu yake. Sawa mume wangu, sasa kama uliamua kuniulia wazazi wangu, ulisubiri kitu gani kuniua na mimi? Na kuuliza, ulisubiri nini kunimaliza na mimi? Wazazi wangu walikukosea nini wewe? Walikukosea nini? Ye Mungu wangu, muonyeshe njia inayostahili mume wangu. Yalikuwa ni maumivu kwa mamake na Zubeda. Muda ule pia mama Zubeda akiwa anazidi kulia. Ndoza muda wote alikuwa kimya tu akiwa anamsikiliza John. Nashukuru sana mume wangu kama uliamua kuniulia wazazi wangu. Naomba sasa na mimi niue tu. Haina haja ya kuniacha nikiwa salama. Niue. Nakwambia niue. Mama Zubeda alishindwa kabisa kujizuia kwa matendo ya mumewe. Aliona bora tu afe kuliko kuishi na mtu mbaya kama mumewe. Wakati kilio kikiwa kinaendelea kule katika msitu wa Night Killer, huku nyumbani kwa mwanamke polisi akiwa anajiandaa tu kwenda kazini, ghafla akaona karatasi nyeupe ikiwa katika meza. Ilibidi kusogea katika meza na kisha akachukua karatasi ile iliyokuwa juu ya meza, akaifungua na kisha kutaka kuisoma. Habari dada, natumaini u mzima wa afya na buheri wa kutosha. Ni siku mbili sasa siko nyumbani, lakini nina taarifa njema na yenye kuleta amani kwangu na kwako pia. Natambua msaada wako dada. Ikifika asubuhi naomba uje katika msitu wa Night Killer ukiwa na askari ambao wataweza kumshika mtuhumiwa wetu. Natumaini utanisaidia kwa hili. Ni mimi Ndoza. Yalikuwa na maneno yaliandikwa katika karatasi hiyo yakimuomba mwanamke polisi kufika katika msitu wa Night Killer kwa ajili ya kutoa msaada. Ilikuwa ni furaha sana kwa mwanamke polisi mara baada ya kusoma ujumbe ule ambao Ndoza alikuwa ameuandika. Aliona maisha ya Ndoza yangeweza kubadilika muda sio mrefu. Ilibidi agairi kwenda kazini, apange jinsi gani atakavyofika katika msitu wa Night Killer. Asubuhi na mapema ulionekana msafara wa gari la polisi ukielekea katika msitu wa Night Killer. Na muda ule Ndoza alikuwa amekaa akiwa anamsubiria mwanamke polisi aweze kufika katika eneo la tukio. Ghafla ikasikika sauti ya ajabu ikiwa inamuita John. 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 Sauti ile ikamfanya Ndoza kugeuka nyuma na kuangalia wapi sauti ile ilipokuwa inatoka.
Ile anageuka nyuma tu alishangaa kuona mwanamke mmoja akiwa kavalia vazi jekundu. Macho yake yalikuwa yanawaka moto huku mkononi mwake akiwa ameshikilia figo na ilikuwa inatiririka damu. Ndoza kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake mara baada ya kuyatumbua macho yake na kumuona Zubeda akiwa kalala chini. Ndoza alistaajabu sana mara baada ya kumwona bibi yake akiwa ameshikilia figo na wakati ule pembeni yake Zubeda akiwa amelala chini. Hali ile ilimshtua sana Ndoza kwa sababu alijua fika kabisa huenda Zubeda alikuwa tayari ameuliwa. Ilibidi kusogea kwa unyonge na huku mapigo yake ya moyo akiwa anamwenda mbio kujua Zubeda tayari ameshauawa na bibi yake. Alipiga magoti chini huku mwili wake ukiwa umejaa ganzi. Alimchunguza vyema Zubeda aliyekuwa kalala chini asijitikise hata kidogo. Mara ghafla sauti ya kicheko ilisikika upande wa pili ikicheka kwa dharau kweli kweli. Sauti ile ikajirudia tena ikiwa anacheka. Ndoza alishindwa kabisa kuelewa sauti ile ni wapi ambako ilikuwa inatokea. Ile tu anageuka nyuma alishangaa sana kuona gari la polisi lilikuwa limepaki nyuma yao. Askari kadhaa walishuka ndani ya gari, walikuwa wameshikilia bunduki kwa ajili ya kumweka chini ya ulinzi John. Ndoza alifurahia sana katika moyo wake, lakini bado akili zake zikawa kwa Zubeda aliyelala pale chini bila hata kujitikisa. Lakini ghafla akashangaa kusikia kwa mbali Zubeda akiwa anapumua. Pale pale Ndoza alimnyanyua Zubeda haraka haraka huku akiwa anamuuliza kitu gani. Pale pale Ndoza alimnyanyua Zubeda kwa haraka huku akiwa anamuuliza na kitu gani kilichokuwa kimemkuta. Zubeda hakuweza kabisa kuzungumza chochote zaidi ya kumnyoshia mkono wake tu na kumsota babake aliyekuwa akapiga magoti bado. Ndoza akajua kabisa Zubeda alikuwa amepoteza fahamu mara baada ya kusikia kile ambacho babake alikuwa amezungumza. Alimkumbatia kwa furaha na huku mwanamke polisi akiwa anawaamuru askari wamkamate John na kumpeleka kituoni. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa mwanamke polisi kwa sababu ilikuwa ni kazi nzito kweli kweli kuweza kumkamata John. Watu wenye digrii zao walishindwa kabisa kumkamata John. John alikuwa hawezi kabisa kukamatika kwa sababu ya uchawi wake. Lakini cha ajabu ni kwamba Ndoza, binti ambaye hata shule alikuwa hajaenda, alikuwa amefanikiwa kumkamata tena kiurahisi. Ilikuwa ni kama ni ndoto kwa jeshi la polisi na jamii kwa ujumla. Baada ya kufika kituoni, John alipewa mateso yasiyo na idadi. Kilio cha maumivu kilitawala katika kituo cha polisi. Kila askari alikuwa anahakikisha John amepata mateso yasiyokuwa na huruma, kwa sababu mauaji aliyokuwa ameyafanya hayakuwa ni mauaji madogo. Asante sana binti yangu kwa kutukomboa katika hili, alizungumza vile mamake Zubeda akiwa anamshukuru Ndoza. Asante sana, na hii ni kwa ajili ya usalama wenu, kwa hivyo naomba muwe na amani kabisa. Mimi nipo na nitahakikisha mnakuwa salama kabisa, alijibu vile Ndoza huku akiwa anamkumbatia mamake na Zubeda. Tunashukuru sana Ndoza, hakika wewe ni binti ambaye unatakiwa kuigwa katika jamii. Sijawahi kabisa kujua kama mume wangu ndo aliyehusika na kifo cha wazazi wangu mimi pamoja na wazazi wako pia. Miaka yote anaishi kunidanganya tu kwamba atalipa kisasi kwa wale walioua wazazi wangu, na kumbe yeye ndio aliowaua wazazi wangu. Nashukuru sana kwa msaada wako Ndoza, alizidi kuzungumza vile mamake na Zubeda. Mama, sisi ni binadamu, na kama ni binadamu basi inabidi tuwe na roho ya kusaidiana. Mbali na kusaidiana, inabidi tuwe mfano wa kuigwa katika jamii. Tusikae kinyonge. Kila mtu ana uwezo wa kufanya jambo katika maisha yake. Sio lazima usome ndio uweze kufanya jambo. Hapana. Akili, utulivu pamoja na usikivu ndio nguzo sahihi ya ushindi. Maana najua kuanzia leo mtaishi kwa furaha na amani kabisa, alizungumza vile Ndoza kwa sauti ya upole na yenye unyenyekevu mkubwa. Nashukuru sana kwa yote Ndoza, lakini nilikuwa na ombi moja tu Ndoza kwako, alizungumza vile mama yake na Zubeda. Ombi gani mama? Ndoza kwa upole akauliza vile. Najua sina kitu cha kukulipa Ndoza, lakini naomba niishi na wewe popote pale kusudi tuwe karibu na wewe. Lilikuwa ni ombi la mama yake na Zubeda kwa Ndoza. Ndoza alicheka kidogo na kisha kumwambia, sawa mama, lakini kwa sasa bado niko na majukumu mengi sana. Mbali na kuwa na majukumu, nina mpango wa kuhama katika mji huu wa Makambako, kwa sababu kazi iliyokuwa imenileta tayari nimeshaikamilisha. Lakini usijali, kama utojali tutaongozana tu wote mpaka pale ambapo nitakuwa naenda. Sawa binti yangu, Tunashukuru sana, na ukizingatia kwa kuwa sasa hatuna sehemu ya kuishi wala kukaa, na wewe ndio utakuwa ni mtu aliyebakia tu wa kuweza kutusaidia. Tutaongozana na wewe popote pale ambapo utakuwa unaenda. Basi furaha yao haikuishia pale tu. Kila mmoja alipenda kukaa karibu na Ndoza kwa sababu walikuwa wanamuona Ndoza kama Mungu wao na mkombozi wao wa maisha. Muda wote walikuwa wanazungumza maneno yao akiwa bado katika msitu wa Night Killer. Waliona sasa wanyanyuka na kisha kuondoka, lakini kabla hawajanyanyuka bibi yake na Ndoza bado alikuwa akasimama pembeni yao huku akiwa na figo yake mkononi. Ilibidi sasa Ndoza amsogelee kwa sababu bila uwepo wa bibi yake huyu asingefanikiwa kabisa kumkamata mjomba wake. Muda ule Zubeda pamoja na mama yake hawakuweza kabisa kumuona zaidi ya kusikia tu sauti yake ikiwa anazungumza na Ndoza. Ndoza mjukuu wangu. Ya bibi, ni furaha yangu kubwa sana na kwa mizimu yetu kwa jumla kwa kuweza kufanikisha zoezi ambalo ulikuwa umeliomba, na nipo hapa kwa ajili ya kukukabidhi zawadi yako. Alizungumza vile bibi yake na Ndoza, na huku alikuwa anamkabidhi figo aliyokuwa ameishikilia katika mkono wake. Zawadi gani bibi? Aliuliza vile Ndoza. Ndoza, usiwe na shaka mjukuu wangu. Hii ni kwa ajili ya mizimu yetu. Lazima figo hii iwe chakula chako mjukuu wangu. Hii ni pongezi kwa mizimu yetu. Unasema? Sio ombi mjukuu wangu. Ni lazima ule figo hii kwa sababu sasa wewe ni miongoni mwa wanachama wetu. Tafadhali sana. Tofauti na hapo, mizimu ya mama yako itakuwa. Bibi, mila zenu za kunywa damu kiukweli mimi siziwezi kabisa. Na kama ningejua kwamba mnanipa nguvu kwa ajili ya kula figo za watu au kunywa damu za watu, basi nisingekubali kabisa hata kuchukua nguvu zenu bibi. Alizungumza vile Ndoza kwa jazba kweli kweli, huku akiwa anamaanisha kitu alichokuwa anazungumza. Ndoza mjukuu wangu, kumbuka kwamba hii ni lazima ule figo. Hili halina kipingamizi juu ya hili mjukuu wangu. Kwa nini unakuwa mbishi kiasi hicho? Alizungumza vile ule bibi huku akiwa anamsogelea Ndoza na kumgusa katika bega lake. Hizi ni hadithi tu za sungura na fisi bibi. Vinaanzaje kula nyama ya watu kweli? Mimi ingali unajua fika kabisa nipo katika maombolezo ya kifo cha wazazi wangu. Hebu kuwa na huruma bibi, mimi siwezi kabisa. Na kama kuniua basi ni uwetu. Ila siko tayari kabisa kushirikiana na mambo yenu. Hivi bibi, unanionaje kwani? Eti nile nyama za watu? Alafu mwisho wa siku na mimi naanza kutoa kafara. Si upumbavu sasa? Unataka niwe muuaji baadaye bibi? Najibu bibi na kuuliza, unataka baadaye niwe muuaji? Yaani mimi napambana kurudisha amani na furaha za watu, alafu nyinyi na mizimu yenu mnataka damu zizidi kumwagika katika mji huu wa Makambako? Siwezi kabisa bibi, na sipo tayari kabisa kula nyama za watu. Ila kama mtanihitaji kwa kuniua basi niko tayari muda wote ule, ila sio kwa kula nyama za watu mimi. Ndoza alikuwa anazidi kushikilia tu msimamo wake. Kama unavyojua watoto wa kike wanaposimamia maamuzi yao, basi ni vigumu sana kuwatoa katika mstari. Bibi yake hakuwa na jinsi, akainamisha tu kichwa chake chini na kisha akapotea katika eneo hilo. Ndoza alibaki tu amesimama huku kichwa chake kikiwa kimejaa dimbwi la mawazo. Ndivyo na wazimu ama walinipa nguvu kusudi niwe muuaji? Ina maana kwamba walinipatia nguvu makusudi kusudi nije kuwatumikia wao na kuwa muuaji? Na kama walinipatia nguvu kwa ajili hiyo, basi naanza na wao, na hapo ndipo watakapojua Ndoza ni nani. Ndoza alizungumzia vile huku akiwa anaachia msonyo uliofanya mamake na Zubeda pamoja na Zubeda kunyanyuka na kumsogelea Ndoza aliyekuwa akasimama huku akiwa anawaza. Dada, kulikoni, mbona hatuelewi? Nini kinaendelea? Aliuliza vile Zubeda. Mdogo wangu, nawe kuwa uyaone tu, Ndoza alijibu vile kwa maneno ya mafumbo ambayo ni wazi kabisa Zubeda kuelewa nini ambacho dada yake alikuwa anamaanisha. Una maana gani kusema hivyo dada, kwamba nikuwe niyaone? Kwani kuna tatizo? Aliuliza pale Zubeda. Tatizo hakuna mdogo wangu, lakini tatizo litakuja pale utakapozidi kuniuliza maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu, alijibu vile Ndoza huku uso wake ukiwa umejaa hasira. Mkuu, huu ni muda wa mahakamani sasa. Vipi mhusika mkuu wa kesi hajafika bado?
Ilisikika sauti ya askari mmoja akiwa anazungumza na mtu kwenye simu. Alikuwa anauliza swali lililokuwa limeambatanishwa na majibu yake mfululizo. Oh, Afande Kimoi, usijali kabisa, hivi karibuni atafika hapa kwa sababu alikuwa bado anajiandaa. Ilijibu vile sauti ya mwanamke na kisha simu ilikatwa. Mama pamoja na Zubeda, karibuni sana. Na hapa ndio nyumbani ambapo ninapokaa kwa sasa. Ilikuwa ni sauti ya Ndoza ikiwakaribisha Zubeda pamoja na mama yake. Kwa pamoja walikaribia na huku alikuwa anaketi katika kochi zilizokuwemo ndani yake. Asante sana Ndoza, tumekaribia. Basi mazungumzo ya hapa na pale yalichukua muda wake, na baada ya mazungumzo hayo Ndoza pamoja na mama Zubeda na Zubeda kiujumla wakanyanyuka na kisha kuelekea kituo cha polisi kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mjomba. Ndoza, umefika wakati sahihi kabisa, u mzima kweli? Ilisikia sauti ya askari mmoja wa kike ikiwa anazungumza na Ndoza. Ndio afande, mimi si jambo, habari ya kazi? Salama kabisa Ndoza. Mtumiwa wako tayari kashafikishwa mahakamani. Ni wewe tu ndo ulikuwa unasubiri kusudi hukumu ianze, alizungumza vile askari yule. Sawa afande, tunaweza kuongozana mahakamani kwa pamoja? Aliuliza vile Ndoza. Bila shaka Ndoza, tunaweza kuongozana tu, alijibu vile askari yule, na kisha wakaongozana mpaka mahakamani. Mara baada ya kufika mahakamani bila kuchelewesha muda na wakati, hakimu alianza kusoma hukumu ya John Mtobeka. John Mtobeka? Naam mheshimiwa. Unashtakiwa kwa kesi ya mauaji ya watu wasiopungua 120. Ni kweli si kweli? Mara baada ya John kusomewa shtaka hilo, alikaa kimya kwa muda na kisha hakimu akamuuliza kwa mara nyingine. John Mtobeka, nauliza tena, ni kweli au si kweli? Ni kweli mheshimiwa, John alijibu vile kwa kigugumizi huku akiwa anaashiria kweli alikuwa amefanya mauaji hayo. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi yetu ya Tanzania, kifungu namba 18 cha mwaka 1999, ni kosa la kisheria kujaribu kuua au kuua pasipo sababu za msingi. Je, katika mauaji haya uliyoyafanya ulikuwa na sababu gani za kufanya mauaji mengi kama haya? Endapo utakuwa na sababu kuu zipatazo 5, basi kitabu hiki cha hukumu kitakuacha huru. Je, sababu hizo 5 unazo na zinajitosheleza kwa wanajamii waliopo katika mahakama hii kusikiliza? Hakimu alizungumza vile kwa mfululizo kwa kumuuliza John. Hapana mheshimiwa, alijibu vile John akiwa anaashiria kwamba hakukuwa na sababu za msingi ambazo alikuwa tayari kuzitoa. Sawa. Kwa mujibu wa kifungu nambari 18 cha mwaka 1999 kinasema kwamba kama mtuhumiwa atakuwa hana uthibitisho wa kujitosheleza na kuitosheleza mahakama, basi atahukumiwa kifungo cha kwenda gerezani miaka 60, na kwa kifungo hiki basi mahakama itakuongezea miaka 30 ya usumbufu uliofanya kipindi cha miaka 15 uliokuwa ukiisumbua serikali na jeshi la polisi kiujumla. Kwa hivyo basi, kuanzia sasa mahakama inakuhukumu kifungo cha miaka 90 gerezani pamoja na adhabu kali utakayoambatana nayo kipindi chote ukiwa gerezani. Hakimu mara baada ya kusoma hukumu ile ya John, ilifuatia sauti ya nyundo ikigongwa katika meza ya hakimu. Askari wakambeba John kuelekea naye gerezani, huku akiwa ameiacha familia yake katika majonzi yasiyokuwa na mwisho. Kwa vile jeshi la polisi lilikwisha toa tamko kwamba atakayefanikiwa kumkamata John atapewa zawadi ya pesa, nyumba pamoja na kupewa cheo katika jeshi lote la polisi. Basi hilo pia lilifanyika kama ambavyo jeshi liliwahi kutangaza. Ndoza alichukuliwa na kupelekwa kwa mkuu wa polisi ambaye ndiye aliyekuwa msimamizi wa zawadi hizo. Ilikuwa ni furaha kwa mwanamke polisi na Ndoza pia, kwa sababu hukumu yake kaimaliza salama na kaikomboa jamii kwa kumkamata jambazi aliyekuwa akashindikana kukamatwa na polisi, lakini yeye alikuwa amefanikiwa kumkamata kwa kutumia akili tu. Basi mara baada ya Ndoza kukabidhiwa kila kitu, ikafanywa sherehe kubwa sana ambayo iliwakusanya watu wa kila aina, na kwa binti wa Kizaramo pia akiwa miongoni mwa watu waliofika katika sherehe hiyo. Mara baada ya wiki moja kupita, Ndoza pamoja na familia yake waliweza kurejea katika kijiji chao na maisha yao yakaendelea kama kawaida. Na huko Ndoza alichukuliwa na kwenda Mbeya katika mafunzo ya jeshi la polisi. Siku zilizidi kwenda mbele, Ndoza alifanikiwa kumaliza mafunzo yake vizuri Na alifanikiwa kuajiriwa katika kituo kikubwa cha polisi kilichopo jijini Dar es Salaam, na akapewa cheo cha kuwa mkuu wa kituo hicho, yani OCD. Na maisha ya Ndoza yaliendelea kama kawaida. Na baada ya miaka miwili Ndoza alifanikiwa kuolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa, na baada ya miaka kadhaa katika ndoa yao, Mungu aliwasaidia wakapata watoto watatu wa kiume pamoja na wawili wa kike. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoza Hukumu Yangu. Umejifunza kitu gani kutoka katika simulizi hii? Mtunzi anaitwa Pris Chris King. Nambari zake ni 0743 486 635. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012.